Alafu mwingine atafungua ndani ya Zaburi. Hiyo Zaburi utanifungulia Zaburi 46. Tutasoma mstari wa kwanza na pili peke yake. Alafu mwingine atanifungulia katika Kumbukumbu la Torati, yaani hiyo ni Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 31:6. Bwana Yesu apewe sifa. Tanifungulia hiyo kitabu, alafu mwisho tutamaliza na Wathesalonike. Tutamaliza na Wathesalonike. Hiyo Kumbukumbu utanisomea tu mstari mmoja wa kwanza peke yake. Alafu Wathesalonike ni 3:1 hadi 5, alafu tutakuwa tumefunga hiyo ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ninaliandoa na katika kitabu ambapo tulikuwa na mahubiri mahali hapa asubuhi. Mahubiri ya kuambia kuna hatua ambapo sisi wenyewe tunarejea nyuma kwa sababu ya viwango vya imani ama viwango vya maisha yetu. Haleluya. Nikaweza kutafakari nikasema ni jambo gani ambalo linasababisha sisi kama Wakristo kuanza kurudi hatua hatua baada ya hatua nyuma. Mambo mengine yanaweza kuleta katika maisha ndio inasababisha sisi tunarejea nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaangalia pale nikasema ya kwamba sisi kama Wakristo ni nini inasababisha? Kile ambacho kinasababisha sisi ni kwa sababu tuna hofu, nguvu za giza ndizo zinasababisha sisi kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. That is why nikakuja na text ya kusema ya kwamba you shall never fear the evil force. Hallelujah. Haistahili uogope nguvu za giza, maanake hizo ndizo zinafanya sisi kurejea katika viwango vya imani ndani ya Kristo. Hallelujah. So kwa vile kama umepata hiyo Isaya, nisomea Isaya 54:17.
Maandiko inasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Aha. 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 Mhm. Yes. Mhm.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandiko inakuambisha asubuhi majira haya ya mchana ya dhuhuri ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi katika maisha ya Kristo tumekuwa ni ndani ya silaha tofauti tofauti, na pengine katika maisha ama chanzo cha maisha kimeweza kusababisha wewe kama Mkristo ama katika maisha yako ya Ukristo maneno fulani yameweza kusababisha wewe kurejea nyuma ama kufanyika moyo wako kuvunjika, kukosa amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa majira haya nimekuja na neno kukuambia ya kwamba ile silaha ambayo imeweza kuinuka ndani ya maisha yako ama lile neno ambalo limeweza kuinuka katika maisha yako kukuhukumu na kufanya moyo wako uwe mgumu, ili ya kwamba katika maisha yako ya Ukristo ukaanza kurejea nyuma. Leo hii mpendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba ndani ya Isaya, neno ambalo litainuka kukuhukumu wewe halitaweza kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile silaha ambayo itaweza kuinuliwa na maadui wako, ile silaha ambayo itaweza kuinuliwa ndani ya sirini, mpendwa, neno hili linakuambia ya kwamba haitaweza kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka wa 2025, umekuwa 2024, umepitia katika majaribu mbalimbali, umeweza kupitia katika changamoto mbalimbali, maisha yameweza kukua ni kana kwamba ya kwamba hayafauliki. Lakini leo hii ninakuambia kwamba pengine maadui walisimama katika nyakati moja, pengine maadui walisimama katika sehemu moja, wakainua silaha ndani ya maisha yako, wakasababisha katika njia moja ukarejea nyuma, wakasababisha moyo wako ukawa na machungu. Lakini leo hii nataka nikwambie, waliinua 2024 hiyo silaha, tumeingia 2025, hiyo silaha haitaweza kuinuliwa tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka nikuhimize leo mpendwa, hii usiangalie yale majuto ambayo ulipitia mwaka uliopita, usiangalie yale machungu ambayo yalisababishwa katika maisha yako, lakini leo hii nyanyuka katika kichwa chako, leo hii tamka tu ndani ya Mwenyezi Mungu, ukamwambia nimefika 2025, ninahitaji sasa kuvuka, ninahitaji sasa kutetemesha walioinuka kama maadui wakanena ubaya katika maisha yangu. Leo hii nataka niwaangamize. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa 2024, watu wamefanya riaka ndani ya kanisa, wengine wakaja wakachukua tena viti, wengine hata wakaanza kutusi kanisa. Lakini leo hii nataka niwatangazie, niwaambie, hata kama wako ni majirani, hata kama wengine watapita barabarani, Ile silaha ambayo waliinua 2024, ninataka kuambia 2025 hiyo silaha haitafaulu tena. Ikiwa walisimama katika biashara, ikiwa walisimama ndani ya watoto wako, wakainua silaha, wakasema utaishi katika magonjwa, wakasema ya kwamba utaishi katika mateso, leo hii nataka niwaambie ya kwamba hiyo silaha haitafaulu. Haleluya. Ikiwa ulirejea nyuma katika viwango vya imani, ikiwa ulikuwa mhuduma ukarejea ndani ya imani nyuma, ukasikiliza maneno ya malimwengu, ukasikiliza walisema nini, walikudhihaki katika njia moja, leo hii nataka nikwambie ile ulimi ambao walitumia kukudhihaki, mara hii 2025 haitafaulu. Haleluya! Shangilia kwa Bwana, pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendo, usianze kujikunja ukasema ya kwamba wale wangu nikaweza kurejea katika ulimwengu, lakini leo hii neno la Mungu linakuambia kwamba nyanyuka ambapo umeinuka, umeweza kubondeka pale ambapo umeweza kujipinda, anza kuambia Mungu sasa ni majira ambapo ninahitaji kupokea vilivyo vyangu, ni majira ambapo ninahitaji kuinuliwa. Ikiwa ni ndani ya imani, ninahitaji kusonga hatua nyingine. Ikiwa ni ndani ya Ukristo, ninahitaji kuwaporomosha maadui. Ikiwa ni ndani ya sala, ninahitaji kuombea waporomoke. Ikiwa ni ndani ya kufunga, ninahitaji kufunga zaidi ili kwamba nione ng'ambo ya pili. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia kwa Bwana, pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa 2025, ni lazima vilivyo vyetu vitamiminika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeweza kunyanyasika vya kutosha, lakini imefika wakati na majira ambapo tunahitaji kupokea vilivyo vyetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Zaburi 46:1 na 2.
Zaburi 46